Najua kazi yangu ilikuwa kubwa, ni kati ya kamati ambazo zilikuwa zimepewa kadi kubwa sana. Mpango wa miaka 5 wa maendeleo wote umesimama kwenye kuipeleka nchi kwenye nchi ya viwanda. Kwa hiyo kamati yangu ilikuwa ni kamati yenye kazi kubwa, na nimefanya kazi usiku na mchana, na mara nyingine hata wakati mwingine serikali tulipenda tulisigana, wakati mwingine ikafikiri labda tunaipiga, lakini mara nyingi tulikuwa tunasema tu zile changamoto zilizopo ili serikali iweze kurekebisha. Bado kuna wabunge wengi wazuri kuliko mimi, wengi tu, tena wengine wachumi. Mimi ni mtaalamu wa madini, ni mjiolojia, economic geologist. Uchumi wa madini na mafuta ndio shughuli yangu hasa. Lakini kwa sababu ya elimu na uzoefu katika serikali, uzoefu wa miaka 33, ndio maana umeona nimeweza kufanya hivyo. Lakini najua kuna wabunge wengine wazuri ambao wanaweza kufanya hii kazi na wana nafasi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hatujatelekeza jambo hili, kwa sababu tumelitafakari vizuri na tumeshauriana vizuri na viongozi wetu, ikiwemo serikali yenyewe pamoja na spika.
Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Yaani kwa ridhaa yangu mwenyewe kabisa, bila kusukumwa na mtu yoyote, nimeamua kuachia hii nafasi ili niweze kupata muda zaidi wa kutosha kufanya shughuli za wanawake walionichagua wa mkoa wa Geita, lakini pia kuendelea kuangalia na familia yangu kidogo, lakini pia kufanya kazi nyingine ambazo zipo ndani ya jamii ambayo ni moja kwa moja zinawahusu wanawake na zinalihusu taifa hili.